Yangu jina langu naitwa Richard Msangi. Ni bondia namba 1 kwenye uzani wa middleweight Tanzania na ni bondia namba 1 Afrika kwenye uzani wangu wa middleweight na nashikilia namba 4 katika mabondia wote Tanzania nzima.
Watu wengi walikuwa hawajui hiyo nafasi. Mpaka sasa umeshinda mapambano mangapi na tuzo ya jana ina maana gani kwako?
Mpaka jana nimecheza fight jumla 20. Nimefanikiwa kushinda fight takribani 18. Nilipoteza moja na nimedraw moja.
Mkanda wako ulioshinda unamaanisha kitu gani? Wengi hawajui ile mikanda mnayopokea ni nini hasa. Wewe unawaelezeaje ile mikanda ni kitu gani?
Mikanda inamaanisha kuwa ni taji, yani unapokuwa una michezo lazima uweze kumiliki taji ili mradi watu waweze kufahamu thamani yako. Kwa mfano kama tushazoea kuona kwenye mipira kuna vikombe na kwenye ngumi kuna mikanda. Kwa hiyo mimi nashikilia mkanda wa WBO ambao ni World Boxing Organization, lakini mkanda ambao naushikilia mimi upo kwenye tawi la Afrika, kwa hiyo ni WBO Africa.
Okay. Ulifanya vizuri sana mashallah.
Asante sana.
Lakini bila kusahau uliweka ahadi ukishinda pambano utasilimu. Watu wengi wanatamani kufahamu nini hasa kilichokufanya uweke nadhiri hii ya kubadili dini kutoka kwenye Ukristo kwenda kwenye Uislamu.
Jambo la kwanza kabisa, mtu ambaye wa karibu ambaye ananisapoti mzee wangu Michel Zayumba, namuona akiwa anafanya ibada muda mwingi anapenda sana kunihasa kwa nijiombee sana Mwenyezi Mungu, kwa kuwa ananiambia kwa kwenye maisha ni sawa na kuendesha gari, na ukiwa dereva ukiwa unaendesha gari unakuwa unaendesha magari matatu, gari la mbele na gari la nyuma na la kwako ambalo ni la tatu. Ambayo kwa maana hiyo kuna watu ambao kwenye mafanikio watakuwa nahisi na wakimbiza wao, na kuna watu ambao watakuwa wananikimbiza mimi, na watatu mimi mwenyewe. Kwa hiyo nilikuwa nijibalance sana kujiombea Mwenyezi Mungu nisiweze kupotea. Kwa hiyo mara nyingi huwaga ni hasa hivyo, na namsikizaga sana aliyekuwa shehe mkuu Shehe Walidi, mawaidha yake nilikuwa napata muda mwingi wa kumsikiliza. Kwa hiyo ni vitu moja wapo ambavyo vimenifanya niweze kuvutiwa na Uislamu zaidi.
Shehe Walidi kivyovyote vile anayo sababu kubwa ya wewe kufanya uhamie kwenye dini hii.
Yeah, kwa sababu nilikuwa napenda sana kusikiza mawaidha yake. Napenda sana kuwasikiza muda wote. Kwa hiyo unapopata muda mwingi wa kumsikiliza, kuna vitu vingi ambavyo huwa navipata na ndio vilivyonifanya niweze kutamani Uislamu kwa kubwa zaidi.
Mashallah. Umeshasilimu, mpaka sasa tunataka kufahamu malengo yako yako vipi katika kujifunza Uislamu?
Malengo yangu ni makubwa, natamani kupata muda mwingi wa kujifunza, hasa kwenye kujua sura zipi ambazo zitafaa kwenye kufanya ibada, maana ndo swala kubwa hilo la kujua swala asubuhi inaitwaje, mchana, jioni na usiku. Kwa hivyo ndio vitu ambavyo natamani sana kujifunza kwanza ili niweze kufanya ibada.
Mashallah. Haya, kamera yangu ipo mbele pale, naomba uongee na Waislamu wenzako sasa hivi.
Kwanza napenda kuwashukuru Waislamu wote ambao waliweza kuguswa na hii jambo langu baada ya kusema mimi kuwa nipo tayari kujiunga na Uislamu rasmi tangia jana baada ya kuweza kushinda fight yangu, na wengi ikawa wananiombea dua na wengi wakitamani kuweza kuniona nipo kwenye Uislamu. Na pia napenda kumshukuru kiongozi wangu Kanzulendi kuniita hapa kwa ajili ya kunipatia mavazi ya kufanya ibada. Kwa namna moja au namna nyingine ameguswa sana na kutamani pia kunitafutia mwalimu ambaye atakuwa ananifundisha masuala mazima ya ibada.
Mashallah. Swali la kiuchokozi kidogo, nimeona kuna kacha hapo umeivaa. Unaweza ukatusomea hiyo kacha imeandikwaje?
Hii imeandikwa Allah.
Mashallah, mashallah. Bila shaka tunaye na tunatamba naye kwenye dini ya Kiislamu.
Asante sana. Nachoweza kuwashauri ukiwa na muamini Mwenyezi Mungu, na swala kubwa hapo nazungumzia swala zima la imani. Kwa hiyo mtu ana uhuru wa kujichagulia imani ambayo anahitaji kwenda nayo. Kuna wengine ambao wanaamini kwenye Ukristo na kuna sisi wengine ambao tumeamini kwenye Uislamu, japokuwa tumetoka kwenye Machango ya Kikristo, lakini binafsi niliamua kuwa Muislamu kwa sababu ni takwa langu la kuwa Muislamu. Kwa hiyo nao pia wanaweza kufanya hivyo, kuwaomba wazazi wao basi.
Mtu akisilimu anakuwa anachagua jina analolipenda. Tunataka kufahamu, wewe ulikuwa unaitwa Richard, sasa hivi jina lako jipya ni nani?
Rasmi nitajitangaza hivyo rasmi. Kwa hiyo nasubiri walimu ambao wapo ambao watanichagulia jina sahihi ambalo litanifaa zaidi.
Inshallah.
Kilichonivutia zaidi kwa kuwa Waislamu wengi kwenye swala zima la ibada wako tofauti sana. Yaani unapoona mtu anaenda kuswali lazima ajitoharishe ili mradi kuweza kwenda kufanya ibada. Kwa hiyo unaona kiasi gani kuwa huyu mtu yuko ridhaa kwenda kufanya kile kitu ambacho anachoenda kukifanya, tofauti na upande wa pili. Kwa hiyo kila mtu ana imani yake, huwezi kuingilia imani ya mtu, lakini binafsi nimevutiwa na Uislamu.
Asante sana.
Asante sana.